Tena.
Na umerudi tena.
Na unaona mpaka ndazi katika hivi. Umeona hizi? Wamenibeba juu juu, hawataki kabisa mimi niojiwe.
Kwa nini sasa?
Eti kisi mimi nasema kwa mimi nitokea Sudani. Sawa. Mimi na Libenge ni baba mdogo na baba mkubwa. Nimwambia tu jamani, naomba na ulinzi. Sawa. Nimeongea maneno hayo watu wamenibeba, lakini mwanzo mimi niliwaambia. Sawa, mwanzo mimi niliwaambia watu wa Yanga kwamba Yanga bado kuna shida. Na shida yake ni kubwa sana. Katika makosa ambayo wameyafanya Yanga ni kumfukuza Gamondi haraka haraka. Kufungwa mechi mbili, sisi Simba tumefungwa sana. Tulivumilia. Maisha haya ni kama maisha mtaani tu, leo unapata kesho unakosa.
Sasa unamlilia nani hapa?
Inaniuma, inaniuma.
Gamondi angebaki.
Mimi naomba yule kocha wa Yanga wa sasa hivi sio kocha, ni mwigizaji. Si yule
Ramovic.
Usaidi.
Jerumani machine.
Jerumani yule ni mwigizaji, amecheza movie moja na Chuck Norris. Amecheza movie moja na Chuck Norris, na kama uongo movie moja Chuck Norris kaiangalia, ambayo dunia hii ilivuma sana. Jina nimesahau. Niliwaambia watu hivi, sawa. Yanga wamefanya makosa makubwa sana. Huyu kocha katika mechi sita, mechi yake ambayo ametoka huko timu yake, si timu gani sijui. Sawa, Tripoli sijui. Mechi sita amefungwa mechi 4. Amesale mechi 2. Sawa. Huyo kocha leo hii mnasemaje kwamba hapa kocha ni mzuri?
Wanasema alikuwepo Nabi pia alifanya kufukuzwa hata kwenye timu alikuwa. Lakini alifanya mazuri.
Nabi alifukuzwa, lakini bado Nabi alikuwa ni kocha ambaye ni kocha. Huyu ni mwigizaji. Waandishi habari, huyu ni mwigizaji. Na niliwaambia
Kwa mapema sana unamhukumu eti.
Niliyajua kwa sababu nilimfuatilia kocha. Sawa, nikajua huyu ni mwigizaji. Na niliwaambia hivi, Yanga leo akisema akishinda, nimwambia watu leo. Sawa, mimi nakunywa supu hapa nakufa. Nipeni sumu ninywe nife. Niliwaambia watu Yanga. Na nukuu leo na hapa na Yanga akipata ushindi pointi 3.
Fanyeje?
Niliwaambia watu wote wanivamie, wanyweshe sumu nife. Na bahati nzuri kweli haijatokea. Maana yake nilijua kwamba Libenge leo lazima kiwashe. Sawa. Wewe unasema Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Sasa walipewa lita 3 za asali kutoka Tabora jiji. Sawa. Ambaye zile lita 3 kwa msemo sasa hivi tunasema kwamba walizaa kwa operation. Sawa, ule operation ulikuwa ni operation mkubwa sana. Sasa bado vidonda vilikuwa havijapona. Sasa huyu anaitwa Libenge akasema Dar es Salaam naifahamu, Tanzania naifahamu, ninaenda kupasua pasua kila sehemu ambapo pana unyevunyevu. Aenda alichoniuzi kimoja tu, yeye itakiwa apige goli 3. Tulishakubaliana goli 3 kama alivyopiga Tabora. Ila ya Mungu mengi, mwandishi wa habari, nasema hivi, Yanga hii na bado, na huyu na atafukuzwa mwigizaji, atakuja mwenyewe pia atafukuzwa. Yanga hii
Yaliwakuta Simba msimu jana.
Simba sisi msimu uliopita tumefukuza makocha ngapi? Kwa ushahidi wenu. Na safari na pia Yanga watafukuza kila aina ya kocha. Yanga hii mbovu.
Shukrani sana.
Asante. Naitwa Malaika Simba.